Mengi tumekuona umewatania sana mtandaoni, lakini moja ya jezi ambayo niliiona kama inavutia vutia ni ile nyeusi.
Ndio.
Ehe, tukaitazama baadaye ukaniambia kwamba jezi hii imewekwa zile signature za wakongwe ma legends ambao wamewahi kuchezea klabu hiyo na kuweka heshima katika klabu hiyo.
Wakongwe.
Sasa mimi nikuulize, unadhani inatosha hawa ma legends kuweka tu signature kwenye jezi zao kwamba ndio wameheshimika? Kwa sababu hizi jezi zitaingia mtaani, zitauzwa, then what?
Kitu cha kwanza, Yanga wanapaswa kupongezwa kwanza ku recognize mchango wa wachezaji wao ambao wamewahi kuwatumikia kwenye zama tofauti kwa mafanikio makubwa. Sunday Manara yuko hapo ndani miongoni mwa wachezaji wenye heshima kubwa ndani ya Young Africans, Ed Billy Jonas Lunyamila, na wachezaji wengi ambao wamewahi kuitumikia Yanga na wao wamerecognize hicho, wanapaswa kupewa pongezi. Lakini pengine huu unaweza ukawa ni mwanzo wa wao kusogea na kwenda mbele, kwa sababu mpira umebadilika, zama zimebadilika. Wakati wanacheza kina Mohamed Hussein Machinga, mfungaji wao bora wa muda wote, si zama ambazo maisha pia yalikuwa bora kwa hawa wachezaji. So wameendelea kuwa legends, lakini kiuhalisia wanaishi maisha magumu sana. Ukiangalia baadhi ya hawa watu ambao wameheshimishwa kwenye jezi, ziko aina ya mechi hata kupata viingilio tu, kupata nauli tu za kwenda kuiona timu yao pendwa, timu ya maisha yao ikicheza, hawawezi kumudu. Hawa ni watu ambao wakipatwa na changamoto za afya, kwenda kutibiwa hospitali mtu akilazwa ni mbinde.
Ish.
Ikitokeza anaondoka kwenye ulimwengu huu, ndio kazi zaidi, kwa sababu inabidi bakuli lipite, watu waweze kuchangia. Kwa hiyo Yanga wamefanya jambo zuri na jambo kubwa kuwaheshimisha, kuwakumbuka, lakini wanaweza wakakaa chini wakaona namna nyingine ya kuendelea kuwaenzi hawa wazee. Kwa mfano, kama wataona inafaa kuwakatia bima, wapate orodha yao yote kwenye zama zote. Huwezi ukakata bima za wachezaji 200,000, 300,000, kwa sababu hii klabu ina miaka 87.
Wamepita watu kadhaa.
Wamepita watu wengi kujaribu kuangalia uhitaji wa wakati na uwezo waliokuwa nao. Kwa mfano, hawa watu tu ambao wamewekwa kwenye signature majina yao kwenye hiyo jezi, labda wako 100, wako 200, wanaweza wakafanya hata kwa awamu. Awamu ya kwanza tukawatengenezea bima za afya watu 50, ya pili 50, ya tatu na kuendelea. Labda wakawatengenezea seasonal tickets kuingia mechi zote za Yanga kwa legends wa kwetu, wanakwenda kuingia pale bure kwenye kila mechi mahali popote pale walipo, na vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikasaidia wao kuendelea kuwaenzi zaidi.
Na pia kama itapendeza hapo hapo Oscar, katika hizo jezi nyeusi kila inapouzwa mapato yanayopatikana pasenti fulani iende kwenye hao legends wenye signature.
Kipercentage hivi, that will make more sense kama unaweza ukatengeneza kwamba walau 1% au 2, 3, 4 za jezi inayouzwa, haya mapato legends wanaweza wakaokota mkate.
Yeah.
Wenzetu wanalipwa mishahara mikubwa na hasa barani Ulaya na sehemu nyingine zilizoendelea, ndio maana wakongwe wao wana uwezo wa kusurvive. Wa kwetu walipitia pagumu sana.